Leo tunatangaza parokia mpya tano. Parokia ya kwanza ni parokia ya Kinondo ambayo inamegwa kutoka parokia ya Bunju na itahudumiwa na mapadre wa Salesiani. Parokia ya pili ni parokia Msongola A na itahudumiwa na mapadre wa Augustiniani wa Assumptionist. Mkubwa wao yuko hapa. Parokia ya tatu ni parokia ya Bungu. Inawezekana hawapo, maanake hiyo inamegwa kutoka parokia ya Kibiti na itahudumiwa na mapadri wa Mitume wa Yesu. Parokia ya nne ni parokia ya Skanska ambayo zamani ilijulikana kama parokia teule ya Agata, na hii itahudumiwa na mapadri wa Heralds of the Good News. Kwa kuwa nyumba ya mapadri haijakamilika, na mwagiza paroko wa IPTL awapokee na ashirikiane na mapadre wa Heralds of the Good News ambao watakaa kwake mapadri wawili na kuhudumia Skanska. Pia kuhusu Bungu, kwa kuwa ndio wanakazana kukamilisha nyumba ya mapadre, mapadre watakaohudumia Bungu watakaa kule Kibiti na kutoka huko watatoka kuja kutoa huduma. Parokia ya tano ni parokia ya Kisarawe 2. Inamegwa kutoka parokia ya Kibada na itahudumiwa na mapadi wa Karchiolini ambao leo lakini hawapo. Watafika, ila muwe na subira, watakuja. Tunapata pia zawadi ya new assignments. Kwa hiyo ninaomba kutangaza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Padre Rogasian Msafiri anatumwa kwenda kuwa paroko wa Bikira Maria Mama wa Huruma. Mheshimiwa Padre Moses Oyo Omondi anateuliwa kuwa paroko wa Makuburi.
Mheshimiwa Padre Ladislaus Raja anateuliwa kuwa paroko wa Pande Msakuzi. Hongera. Mheshimiwa Padre Pascal Kamugisha anateuliwa kuwa chaplain wa Agape. Nadhani yupo. Okay. Hongera. Kila la heri. Mheshimiwa Padre Venance Shiganga anateuliwa kuwa paroko wa Misugusugu. Kila la heri. Mheshimiwa Padre Max Wambura anateuliwa kuwa paroko wa Luhanga. Kila la heri. Mheshimiwa Padre Thomas Athian anateuliwa kuwa paroko msaidizi Kibaha. Hongera. Mheshimiwa Padre Christian Lupindu anateuliwa kuwa paroko msaidizi wa Goba Maria. Goba Maria ni jina jipya la iliyokuwa inaitwa Goba Kunguru. Unajua unaenda wapi? Utapata barua. Asante. Mheshimiwa Padre Jovin Bakekera aliyekuwa paroko wa Makuburi anaenda kuwa paroko msaidizi Kitunda. Mheshimiwa Padre Steven Nyilawila anaenda kuwa paroko msaidizi wa Kibada. Nani yupo mahali? Katika uzee tupunguze kazi. Asante. Asante. Mheshimiwa Padre Evarist Tarimo anaenda kuwa paroko msaidizi St. Joseph. Hajafika? Msalimie, umpe hii.